Vile tulikueleza tuna mgeni katika kipindi siku kama hii ya leo, lakini kabla nipate kuzungumza na mgeni wetu wa leo, nipate kukusomea arafa mbili tatu tu za maoni yako na vile watu ambavyo wanapata kusema. Kumbuka basi unaweza ukachangia katika kurasa letu la Facebook QTV Kenya. Wacha nipate kuangazia maoni mbili tatu kutoka pale tupate kujua mnasema vipi. Ninaona pale katika Facebook page yetu Titus Rotich Senior anasema kutoka Nandi Hills, heshima ni kitu kizuri na ni nzuri pia mume kumheshimu mke wake. Ni Titus Rotich Senior. Emilio Mwai Kivaku Emilio Mwai Kivaku anasema ni vyema ili ambadilishe. Abraham Washi anasema amheshimu manake heshima si utumwa. Steve Paul anasema kutoka Kayole, ampe tu heshima lakini mwanaume asiweke mazoea kwani itaonekana anasema itaonekana kama madharau. Alafu ya mwisho nitaangazia kwa wakati huu ni ya Steve Guardian Boy anasema kutoka Tetra Pak, lazima mke kumheshimu mumewe kwa sababu yeye ndiye kichwa cha nyumba. Yeye ndio kichwa cha nyumba, lakini anapofanya mambo ambayo hayaambatani na yeye kuwa kichwa cha nyumba, yule mke, ndio swali tunauliza, aendelee kumheshimu? Na kwa sababu ninafurahia mgeni wetu amepata kufika, ni vizuri tuende na kusikia kutoka kwake. Ni mchungaji. Welcome katika kipindi.
Asante sana.
Karibu tena sana. Kama kawaida katika kipindi CHEE Live tunapojumuika nawe tunabarikiwa.
Asante.
Amen. Na najua kuna wengi watafurahia, wamefurahi kukuona na watafurahia kusikia kutoka kwako mchungaji.
Asante.
Basi tuko na mchungaji Apostle Alphonse Kioko kutoka God's Empowering
Church.
Church.
God's Empire Empowering.
God's Empire. Sijui kwa nini Empire inataka kunitoroka. God's Empire Empowering Church kutoka Kayole.
Asante.
Asanti.
Asante.
Kanisa inaendelea vizuri na wapendwa wa familia.
Vizuri. Vizuri.
Amen.
Nashukuru Mungu, Yesu anakuza kanisa.
Amen.
Asante.
Na tunabarikiwa kusikia vile.
Asante.
Katika swali, dada moja akatuandikia akatuambia amekuwa kwa ndoa for 11 years.
Yeah. Yeah. Naam.
Na for hiyo 11 years amekuwa amenyenyekea kwa mume wake.
Yeah. Naam.
Lakini anasema anafika mahali anasikia kuchoka kwa sababu for 11 years mume amekuwa akikunywa.
Naam. Mm. Mm.
For 11 years amekuwa akiamka usiku wa manane kumfungulia mlango.
Mm. Naam.
For 11 years amekuwa akiingia hiyo usiku anamrushia maneno yasiyo maneno ya upendo, hayambariki.
Naam.
So anasema for 11 years uncle, huyu mwanaume nimemtumikia, nimemheshimu.
Mm. Mm. Yeah.
Niendelee ama nimekubaliwa kufika mahali niwache kumheshimu na kumshughulikia mwanaume wangu?
Asante. Nashukuru sana kwa fursa hili.
Amen.
Kwa kunialika hapa nashukuru sana.
Amen.
Ningependa kusema hivi kwamba katika ndoa tunasema kwamba marriage is optional. Si kitu ambacho unalazimisha kuingia ndani na sio kitu unaambiwa usiingie.
Ndio.
Usipoolewa hakuna kosa na ukiolewa hakuna kosa.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni ile hali ambayo ungependa kuelekeza maisha yako. Lakini heri kufunja uhusiano kuliko kufunja ndoa. Ni kwa sababu katika ndoa bado kuna katika upendo mnakuwa mmetunikiwa kitu kinaitwa kwamba neema. Lakini mnapoingia katika mambo ya ndoa, mnaingia katika mambo ya kisheria. Na unakuta ya kwamba kuna mambo mnaweza fanya mkiwa katika ndoa, basi ukuta kwamba katiba ya Kenya inaweza chukua sheria. Ama ukuta ya kwamba kile cheti ambacho mlipewa katika ndoa basi kimekuweka mahali si pazuri. Kwa hivyo hakuna mtu anastahili kuingia kwa ndoa aifunje. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Lakini katika yote ndio nimetumia kwamba optional inategemea wewe mwenyewe pile ungependa kufanya. Nilipokuwa nikitafuta utafiti wangu niliweza kuona ya kwamba kuna mambo magumu sana ambayo ni mawili katika research niliyofanya, ambayo naona kwamba itasababisha mtu kutia kwamba katika eneo ile kwamba hawezi kuendelea kukaa pale ndani.
Ndio.
Mojawapo ikiwa ukiwa katika ndoa ambayo iko na katika vita, kwamba unakuta kwamba mzee anapotoka kila mahali ni vita, vita kwa watoto, vita kwa mke, hata wewe utakimbilia usalama wako.
Ndio.
Hiyo ni muhimu sana. Ni maana hakuna maana ukufe kwa sababu unalinda ndoa. Heri uwe uhai lakini ndoa iko. So hiyo ni mojawapo. Ya pili pia ni ile hali ya kwamba unakuta kwamba Yesu akasema kwamba kukosa uaminifu kwa mmoja na mwingineo, ama unakuta kwamba katika Ndoa, mchumba mmoja na yule mwingine amekumbwa na katika hali ya njia ya uzinzi.
Mm.
So nawe utaendelea mahali pale, maana kuna magonjwa na maradhi mengi. Maana ni lazima kwanza uhifadhi mwili wako vizuri.
Mhm.
So sisemi kwamba ni vizuri uingie kwa ndoa uvunje, lakini pia itategemea.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu kia muhimu sana ni uhai wako, cha muhimu sana ni upendo wako.
Mhm. Mhm.
Lakini nikasema kwamba ni heri uvunje uhusiano kuliko ndoa.
Mm. Mhm.
Na ndio unaona kwamba kabla hujaingia katika ile uhusiano ule mtu, kabla hujasema kwamba yes I do, kabla hujaweka ile pete, kabla hujasema kwamba nimeamua.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Maana unapoingia katika ndoa basi ni muhimu jua kwamba umemkubali jinsi alivyo, awe mdhaifu, awe mnyonge, awe na bidii, ameingia kwako.
Mm. Mm. Mm.
So ni vizuri tujua kwamba wewe mwenyewe ndio utakayetegemea mbomo utakayejenga.
Mhm. Mm. Mhm.
Pamoja na hivyo bado kuna makosa mengine madogo madogo.
Mhm.
Kwa mfano, amefutwa kazi, hana hela za kusomesha mtoto, pengine kama wewe unasema kwamba amekataa chakula chako, pengine anakonjoa, pengine ana mambo yake.
Mhm. Mm.
Kuna mambo baadhi, kwa sababu familia ni mambo ina mambo mazito.
Ehe. Ndio.
Basi mambo mengine madogo madogo, maandiko yanasema kwamba pia tuvumilie. Ni kwa sababu hakuna maana uingie uvunje.
Mhm. Mhm.
Heri ukatae kuingia kama unajua utavunja. Kwa hivyo ni vizuri kwa sababu ndoa ni union, ni uhusiano.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ni vizuri tuelewe kwamba kabla tujana sana, ndugu yangu ANKO, kwa nini ndoa iwepo?
Mhm. Mhm.
Ni lazima uelewe hapo. Kwa nini ndoa iwepo?
Mhm. Mhm.
Ndoa haitakuwepo kwa sababu unataka kununua nguo.
Mhm.
Haitakuwepo kwa sababu ungependa kununua shamba.
Mhm.
Haitakuwepo kwa sababu unataka kununua gari.
Mhm.
Ndoa ina mambo matatu ambayo ni muhimu sana.
Matatu.
Matatu.
Mhm.
Ya muhimu ya kwanza ni procreation, ili kwamba tupate watoto.
Mhm. Amen.
Yeah, ni kwa sababu mmoja atapata watoto, lakini mkoa wawili, mke na mume watapata watoto.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Na Biblia imekubali hayo.
Ehe.
Kwa hivyo wale watoto wamebarikiwa na ni watoto wa agano.
Mhm.
Ya pili pia ni kwamba companionship, ule uhusiano. Maana mmoja ni upweke. Mwanaume akiwa peke yake ana upweke, mke akiwa peke yake ana upweke. Angependa ambaye msaidizi. Nasema kwa msaidizi.
Mhm.
Kwa hivyo wanaingia pale kwa sababu ile kitu kwamba companionship.
Mhm. Companionship.
Companionship.
Mhm.
Na ile ya tatu ambayo ni muhimu sana ni upendo. Kwa sababu watu wanatafuta upendo, watu wamenunua upendo, watu wanalipa vipindi waonyeshwe upendo.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo wanatafuta ule upendo, na mmoja hatajipenda mpaka apendwe na mwingine.
Mhm. Mm. Ndio.
So hizo ni muhimu sana katika uhusiano.
Mhm.
Basi mara mengine mashida madogo madogo yanapatikana pale, ni vizuri kuvumilia ukiangalia yaishapo ya kesho.
Mm. Mhm. Amen.
Asante.
Wow.
Yeah.
Hey, mchungaji, umekuja na uzito nakwambia, umekuja na uzito katika kipindi na ninajua wale wanatazama watabarikiwa siku ya leo for sure, haswa wale ambao wako katika uhusiano.
Naam. Naam.
Nataka tuende Che Mtaani tuungane na Maureen, lakini tutakaporejea nataka kabla tupate kuenda, kuna wale basi mchungaji siku ya leo wanasema, mchungaji, tunakusikia na tunaelewa yale unasema, lakini mchungaji, nimevumilia kwa muda mrefu na yale mambo ambayo ninaoneshwa hapa katika ndoa, ndio huyu mwanaume ananipenda, hiyo sikatai.
Naam. Naam. Yeah. Yeah. Mhm. Naam. Yeah. Naam.
I know this man loves me, kwa sababu ndio hata tuwe pamoja katika ndoa ni kumaanisha kwamba ananipenda.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna yale mambo ambayo yeye mwenyewe ana struggle nayo, yanamshinda nguvu.
Naam.
Kama kuna wengi ambao huyo dada anasema mume wake for 11 years, mume wake ameshindwa kuacha kukunywa pombe, na akikunywa pombe anakuwa mtu tofauti kando na ule mume ambaye anajua.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa huyu mke anajipata katika mahali ambapo ninapenda huyu mwanaume na ninamheshimu, lakini mchungaji, upande huu mwingine kuna mambo anafanya hayanifurahi, hayanibariki. Na vile vile kuna wanaume wanasema mi napenda huyu mwanamke na najua ananiheshimu, she's a good woman.
Mm. Mm.
Kwa hivyo upande mmoja ninajua she's a good woman, lakini upande mwingine huyu mwanamke ni kelele kelele kelele.
Yeah.
Kwa nyumba nikiingia sina amani, mpaka ninachelewa kuingia kwa nyumba, kwa sababu nikiingia mapema nitapigiwa kelele mpaka niende kulala na kuambiwa sifanyi sifanyi.
Naam. Mm.
Wale watu ambao wanasema wamefika mahali wanavumilia, mchungaji, unaweza ukawashauri aje?
Naam. Mm. Naam. Kitu moja ambacho sitatamuka hewani ni kwamba sitaambia mtu atoke, maana sikumwambia ingie.
Thank you. Kwa sababu kuna wengi wanangoja mchungaji aseme toka, nimekupatia nafasi ya kutoka.
Hapana, mchungaji, hatuwezi, siwezi sema hilo. Siwezi sema hilo, siwezi sema hilo.
Ehe.
Lakini jambo najua ni hii ya kwamba kila hatua unayochukua iko na consequences zake.
Mhm. Ndio.
Upende kuwa katika ndoa, ndoa si maisha ambayo ni yamenyooka, bado kuna milima na mabonde.
Mhm. Ndio.
Na unapoingia katika ile uhusiano, kwa mvumilivu.
Na pamoja na hivyo, ni vizuri wewe unayetutazama pia, kama pengine wewe ndio unayesababisha ndoa kuwa katika ugumu, ni vizuri kutulia na kurekebisha kama ni tabia, kurekebisha mwenendo na kufanya kazi. Kwa mfano, mambo ni mengi na shida iko na ndoa. I mean, ndoa siko na shida.
Ndio.
Utakuta hata mwanaume anakaa katika ofisi mpaka saa 3 ya usiku. Hapendi kwenda nyumbani mapema, maana nyumbani kuna kelele. Nyumbani mambo ni mazito. Kuna wengine wakuta ya kwamba wameoana na wamejenga nyumba kubwa, lakini kila mtu ametengeneza mfanyakazi wake. Analala pande ile, mzee pande ile. Hiyo haistahili. Ndoa ni vizuri wewe mwenyewe, na hakuna mtu wa tatu atakusaidia. Ndoa inajengwa na watu wawili.
Amen.
Na ndoa inajengwa na matunda mawili ambayo tamko hizo ukitamka zinalete ufanisi kwa ndoa. Tamko la kusema asante sana na shukuru. Hiyo ni moja sana ambayo hiyo neno tamko katika ndoa inajenga. Na ile ingine pia neno inayejenga uhusiano katika ndoa ni kusema samahani, sorry.
I am sorry.
I'm sorry, nisamee, sikufahamu yote na nilikosea pia. Lakini hizo neno tatu, neno mbili, sorry na thank you, ni maneno ambayo wengi hawayataki. Lakini ndoa haiwezi kujengwa bila haya maneno. Kama umekosa, omba msamaha. Na kama umekosea ukiomba msamaha, wacha pia kubeba ile faili tena. Kwamba ulikosea mwaka ulinikosea 2000, bado ikosa 2015 wanikumbuka. Hiyo si ndoa utajenga. Tunaishi katika hali ya kuvumiliana.
Ndio.
Na hakuna mtu, let me tell you my brother, hakuna mtu perfect duniani.
Ndio.
Mimi nashangaa kuona mtu anatupa mawe kwa huyu, tupa mawe kwa huyu. Hakuna mtu perfect duniani. Na ule perfect ashachukuliwa na Mungu akaenda mbinguni. Hakuna. Kila mtu ana kasoro zake. Paulo katika Biblia akawa na mwimba katika mwili wake. Na akaomba Mungu amutoe. Akamwambia sitakutolea mwimba, lakini neema nitakupatia ya kutosha.
Amen. Amen.
Kila mtu ana mwimba wake. Kila mtu ana weakness zake. Lakini tunavumiliana. Ukipenda mtu unafunika makosa yake. Usitazame makosa. Kama unataka ufaulu kwa mtu katika ndoa, inua upendo zaidi. Na wanawake wasema kwamba niliolewa nionyeshe upendo.
Ndio.
Hakuna hata wanaume wanataka upendo. Hata mwanaume anataka apendwe, mke anataka apendwe. Kila mtu anataka kupendwa. Unipende nami nikupende, maisha tuweze kuendelea mbele.
Ndio.
Ya, na tusaidiane. Hakuna mahali ya kusema kwamba hata mimi nilikuoa nikupe kila kitu. Hapana, nikileta 50 na wewe leta 20. Hizo ni shilingi 70. Yeah, kusaidiana.
Kusaidiana.
Yeah.
Amen.
Naam, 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 naam.
Amen. Wow. Maneno mawili katika ndoa ambayo yanafanya ndoa iweze kusimama.
Asante.
I am sorry. Najua wengi, kwanza I am sorry. Wengi wana kiburi. Neno I am sorry inakuwa ni shida kutoka. I am sorry na hiyo neno ingine ni thank you. Yanafanya ndoa yanapata kusimama. Tutakuwa tunaendelea na mchungaji zaidi na ninajua pale nyumbani mumetega sikio. Kwa kweli mchungaji hata nami ANKO ananibariki tena sana hapa katika studio. Lakini nataka tuvuke tuingie Chee Mtaani basi tuungane na Maureen. Najua kuna wale ambao wamechukua nafasi ya kuwa na yeye pale. Tupate kusikia maoni yao alafu tupate kurudi hapa katika studio tuweze kuendelea na mchungaji. Kwa hivyo Maureen, kazi kwako.
Shukran sana mwenzangu. Bila shaka Pasta, asubuhi hii ya leo mchungaji anatuelimisha zaidi kuhusiana na swala tunalozungumzia asubuhi hii ya leo, masuala ya ndoa. Kwa hivyo unafaa uwe tayari sana tena sana unapoingia katika ndoa, ujue si mambo matamu tu katika ndoa, kuna ya sukari na kuna ya shubiri, si ndio? Uweze kuyapima yote uone utaweza kuyakubali yote katika ndoa. Mie ni Maureen, nipo hapa Chee Mtaani katika barabara hii ya Kimathi Street na kukaribisha sana uweze kuchangia katika swala hili. Kumbuka katika ukurasa wa Facebook mwenzangu ANKO atakuwa anasoma maoni zaidi, ni QTV Kenya ndio ukurasa huo wa Facebook. Swala tunalouliza, je, ni sawa mke akiendelea kumheshimu mumewe hata kama mume anafanya mambo yasiyomfurahisha? Je, ni sawa mke akiendelea kumheshimu mumewe hata kama mume anafanya mambo yasiyomfurahisha? Hapa Chee Mtaani basi kuna bwana mmoja mrefu. Sasa yeye sijui ni 6 foot 4 na mimi ni 5 foot 1. Leo tutajua hii kamera itafanya kazi gani. Mambo vipi?
Poa poa, nashukuru.
Unaitwa nani? Umetokea upande gani?
Mimi naitwa Steven Homo, nyumbani ni Busia lakini nakaa hapa Nairobi.
Sasa Steven, ongea na sauti ile ya mwanaume kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Homo na natoka Busia but niko hapa Nairobi ndio penye nakaa side za Huruma.
Nafurahi kuzungumza na wewe asubuhi ya leo Steven. Kwa maoni yako, unaona vipi? Ni sawa mwanamke akiendelea kumheshimu mumewe hata kama huyu mume anafanya mambo ambayo hayamfurahishi huyu bibi? Pengine anakwenda nje, analewa, anarudi nyumbani kuchelewa, pengine anampiga, pengine anatapika. Mke bado anastahili kumheshimu mumewe na kutunza ndoa.
Mimi kitu naweza sema kama mimi sasa, mimi ni mtu ambaye niko na mke, na mwanamke ni mtu ambaye tunaita ni kiumbe dhaifu.
So akiwa kiumbe dhaifu, saa zingine pia ni watu wa kugive up haraka. So we as men, hata kama they are supposed to be nini, wanafaa kuwa chini yetu, but on the other hand pia tunapokuwa na wao lazima tuwaelekeze, kwa sababu sisi ndio nguzo ya familia. Sasa tukisema tu tuwaonyeshe madhara yenye tunataka, pia ileti nini. So wanaume pia sisi we need to style up, kwa sababu hao wanawake, bila wanawake hakuna vitu tunaweza ishi vizuri ama tukue na mwanaume anaruhusiwa kuwa na mwanamke. So kama tumepewa hiyo jukumu na tunawatesa, I don't think it will make a sense. So mambo kama hiyo sioni kama ni ya manufaa sana.
Kwa hivyo mke akiwa katika hali kama hiyo anastahili kuendelea kuwa pale na kumheshimu mume wake hata kama mume anafanya hayo mambo ambayo hayafurahishi.
So ni jukumu la mwanaume kuongeleshwa. Unajua mwanamke pia, mwanamke ndio mwanaume. So lazima ujue venye unaongeleza bwanako, you can be able to control him and he can change. Unajua if you don't talk to him, unaona ni kama yani umeshindwa kabisa. I don't think you can be able to make it. So we need to talk to our men. Kama wanawake, unaongea na bwanako, unamadvise. Pia kama ni mtu wa kusikia atasikia, na kama si mtu wa kusikia then familia pia ingizwe. Mama mkwe na maybe mama ya bwana pia sasa waongeleshwe. Wakishaongea, wakiongelesha kijana naona hawezi badilisha, mimi naweza advise huyo mwanamke to give up. But
Manake huyu ni mtu mzima, si ndio?
ni mtu mzima sasa, si mambo na kumbembeleza. Ndio wengine wanasema ati maybe amerogwa kitu kama hiyo, lakini mtu hawezi kuroga tu uendelee kunywa pombe ati hata ufanye what you want. Kwa sababu mkiona na huyu mtu huku una behave hivyo, how comes you are starting to behave like that? Kuna ile pombe ya kunywa stress, lakini si to an extent unatapikia bibi hivyo, it doesn't make sense actually. So we need to respect these ladies. Mi hiyo ndio naweza sema.
Asante sana, maoni mazuri. Sasa najua kuna watu Busia lazima wanakuona leo hii wanasema huyu kijana tunamjua, tumia salamu kidogo.
Mi ningependa kusalimia mamangu akiwa side za Port Victoria, anaitwa Henrike Hava. Bila kumsahau babangu Joseph Wehava. Niko na dadangu pia anaitwa Linete Hava akiwa hapa side za Kabete, na Joyce Achieng pia akiwa side za Kangemi. Christine naye akiwa side za Butula. Ningependa kumsalimia pia bila kusahau bwanake na watu wote ambao wananijua wananisikiza. Tuendelee kuhustle huko side za Bunyala, tu hustle kabisa, tusi give up, maisha ni ngumu.
Kabisa. Shukran sana, uwe na siku njema.
Asante, nashukuru.
We, leo ndo nimejua mimi kweli ni mfupi, huwa nakataa. Niko hivi. Bwana mwingine naye pia anajumuika nami asubuhi hii ya leo nipate kusikia maoni yake. Karibu sana, mambo vipi?
Poa.
Naomba usongee huku hivi kidogo. Haya, unaitwa nani? Umetokea upande gani?
Toka pande ya Ruaraka.
Unaitwa
Naitwa Mike Mariga.
Mike Mariga.
Yes.
Mna relate na Donald Mariga?
Hapana.
Ni jina tu?
Ni China tu.
Nilikuwa nafikiria pengine wewe ni brother yake, kitu kama hiyo.
Hapana. Sio brother yake.
Sasa kuhusiana na swala la leo tunauliza, je, ni sawa mke akiendelea kumheshimu mume wake, lakini yale mambo huyu mume anafanya hayamfurahishi bibi? Pengine anatoka nyumbani Friday, anarudi Monday na asemi kule alikuwa. Pengine anapata pesa, hatunzi familia. Pengine kuna mambo anafanya huko nje mengine hayafurahishi bibi, ama analewa anakuja anapiga bibi. Huyu bibi bado anafaa kuendelea kumheshimu mume wake kama mume anafanya haya mambo?
Ndiyo, Maureen, unajua Biblia inasema ya kwamba mke awe mtiifu. Na kama bibi inafaa kuvumiliana kwa nyumba. Na changamoto kwa nyumba ni ile shida inakuanga ni communication. So kama bibi yeye aendelee kumuombea na aendelee kuvumilia na aendelee kumtii, lakini ikizidi sana ni mzuri aitane wazazi wake, ndugu zake wawasiliane. Na hasa ndio unaona Biblia inasema kwamba mkikosana mjadiliane nyinyi kama nyumba, na ikizidi uite mtu mwingine, na kama atakubali mume amsamee. Na makosa inakuanga kwa familia, na mwisho wake bwana atakuja kuona makosa yake, atawacha kwa sababu you don't react with action. So wakati makosa inakuwa usireact, you act. Ndio maana wanasema namna hiyo.
Usireact, ni uact.
You act, you are supposed to act, not react. When you react utaharibu. So kama ndoa hatufai kureact, tunafaa kuwasiliana na kuwa na wisdom katika acting, not reacting.
Sasa nikikuuliza Mike, tuseme huyo ni dadako yuko katika ndoa kama hiyo, bwanake anamfanyia vitu kwa hivyo vyote, wewe unaweza kumwambia nini dadako?
Mimi nitamwamiria avumilie kwa ndoa. Unajua kuna kila sababu kwa nini Mungu alimchagulia huyo bwana.
Na akimvumilia, tumeona wengi wamekuja kuvumiliana na wamekuja kuishi mzuri. Huwezi toroka nyumba yako, huwezi chomeka utoroke. Unafaa kujaribu kuzima moto kabla hujaita wengine. So siwezi sema atoroke, hii itakuwa vibaya.
Endelee kuvumilia.
Avumilie kwa sababu you never know why Mungu amemchagulia huyo bwana. So anaweza kuwa atakuja kumsaidia. Tumeona wengi wamefaidika na amekuja kusema ya kwamba nilikuwa natendea bibi yangu vibaya, anakuja ku apologize na anakuja kuwa mume mzuri. Huwezi toroka,
Haya, maoni mazuri. Jaribu nikamilishie hii methali. Mchimba kisima.
uingia mwenyewe.
Eish, na hata ufikiri Kiswahili unacho. Haya, salimia marafiki wawili watatu.
Nikitaka kusalimia bibi yangu mpendwa, anaitwa Joani Mariga, na watoto yangu Priska, Gilead, na pia naweza kusalimia ndugu yangu ambaye ni Daktari Kisi level 5 Harrison, ndugu yangu Robert, ndugu yangu Jared ambaye ako Isili, na mwisho yake ningependa kusalimia wazazi wangu Mariga na pia mama yangu Bitutu Naomi.
Shukran sana Mike Mariga kwa kusema nasi. Uwe na siku njema.
Asante sana. God bless.
God bless you too. Shukran. Nakwambia maoni tumepokea hapa. Unaambiwa nyumba yako inaungua, wewe utatoroka uende wapi? Unafaa kuzima ule moto, na kuzima huo moto ni kuvumilia katika ndoa. We, hiyo kali. Maoni zaidi basi mwenzangu anaendelea kupokea pale studioni. Kumbuka ukurasa wetu wa Facebook ni QTV Kenya. Na kabla basi sijarudi pale studioni kwa mwenzangu ANKO, kumbuka pia tulikwenda mitaani kuweza kuzungumza na watu wawili watatu zaidi kuhusiana na swala hili la leo. Kwa hivyo tuweze kuangalia wenzetu walikuwa na yapi ya kusema, na kumbuka pia leo tutakuwa tunachukua nafasi ya kuweza kumtambua msanii mmoja ambaye ndio mwanzo anaibukia katika fani hii ya muziki.
Inafaa mwanamke amshughulikie bwana yake hata kama hajamfanyia vyema, kwa sababu akimshughulikia ndio at least na yeye bwana yake ataona hakuna haja ya kumfanyia makosa, na ndio hata bwana yake atabadilika na atachange.
Ni vizuri kumshughulikia maana huyo tu huyo ndio ni yeye tu mwenye wako tu, hakuna mwingine.
Tukifuatilia mambo ya Biblia inasemekana ya kuwa upendo huna mpaka, uhesabu mabaya pia. Na upendo watu wa kutenganishwa wakiwa wawili, kifo tu ndo kinafaa kutenganisha watu. Na kama una upendo, sioni jambo lolote ambalo linaweza zikakuzuia kumfanyia mume wako jambo lolote lile.
Unampenda hata saa ile hajakufanyia mambo mazuri. Nafaa tu kumpenda tu juu ni wangu na tulipendana. Hufai kumwachilia.
Ni mzuri sababu bwanake ndio nini kichwa ya boma. Hivyo hata kama hajamfurahisha bibi, anafaa kushughulikiwa, sababu hiyo ni haki na hiyo ni right yake.
Maoni yetu tofauti tunaendelea kupokea asubuhi hii ya leo kuhusiana na swala hili, nawe pia endelea kuchangia. Mgeni wetu pale studioni anatushauri zaidi kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hivyo iwapo unajipata katika hali kama hiyo, inakuwa bora kuendelea kutegea uweze kusikia mgeni wetu Pastor Alphonse Kioko anatushauri vipi kuhusiana na swala hili la leo. Tunarudi studioni basi mwenzangu aweze kuendelea zaidi na mahojiano, alafu tutaweza kuendelea zaidi na kipindi hiki.
Haya basi, mwenzangu Maureen akiwa pale Chemtaani, ninashukuru kwa wale ambao wamechukua nafasi ya kujumuika naye. Wengi wanaendelea kuchangia katika Facebook page yetu, katika SMS namba yetu na vile vile katika Twitter page yetu kuambatana na swali ya leo. Tunauliza, ni sawa mke akiendelea kumheshimu mumewe? Ni sawa mke akiendelea kumheshimu mumewe hata kama mume anamfanyia mambo yasiyomfurahisha? Na basi katika kipindi tuko na mchungaji kutoka God's Empire Empowering Church, God's Empire Empowering Church upande wa Kayole. Na basi ninashukuru kwa sababu ninaona wengi wanasema katika kurasa letu la Facebook ya kwamba mchungaji anazungumza mambo ambayo yanagusa mambo ya familia, anagusa pale ndani, na ninashukuru kwa sababu yuko nasi hapa. Niangazie rafa mbili alafu tuendelee na mazungumzo na mchungaji. Langat Sami anasema ni sawa, hiyo inamfanya hata mume abadili tabia mbaya. Anasema katika Kamilisha Methali, mchimba kisima huanguka yeye mwenyewe. Anatuandikia kutoka Murang'a na anasema Murang'a iko sawa. Benson Mwendia Motweri anasema at Mitungu Meru, mchimba kisima humtia mtue. Anasema ndio, ni jukumu la mke kumheshimu mumewe hata kama mume anamfanyia mambo yasiyofaa. Women were created to be submissive to their husbands Always. Nimuel Marube anasema mke amheshimu mumewe ama mume wake na mchimba kisima huingia mwenyewe. Na mwisho nitaangazia ni ya Nimuel Marube ambaye anasema ANKO ni yule anaendelea anasema ANKO na Maureen mnatubariki tunapochukua nafasi ya kutazama. Tuendelee na mazungumzo na ninashukuru kwa sababu tuko na mchungaji katika kipindi siku ya leo. Mchungaji, tumesema vizuri, tumesema mambo mawili ambayo yanafanya ndoa ziweze kusimama. Kwanza, I am sorry.
Yeah.
Pili, thank you.
Asante.
I am sorry and thank you. Na pale nyuma ulikuwa umesema kuna mambo matatu ambayo yanakuwa ni ya msingi katika ndoa. Ulisema kuna upendo, na hiyo ndio jambo ambalo linafanya ndoa inaweza kusimama.
Yeah.
Na jambo lingine ni pale mnakuja pamoja kuwa companions, kwa sababu huwezi ukakuwa companion we wako peke yako.
Yeah. Naam.
Huwezi ukajifaidi mwenyewe, lakini ukiwa na mtu karibu mnafaidiana.
Naam. Naam.
Alafu ya tatu ni mnakuja mnaleta baraka katika dunia kwa njia ya kuongeza watoto ama kubarikiwa na watoto.
Kweli. Naam. Naam.
Na zile vitu tatu zinafanya ndoa inakuwa ni kitu ya muhimu. Lakini mchungaji, wengi ni wale basi hawajui sababu ya ndoa. Wengi wanaingia katika ndoa kwa sababu unapata huyu alinipenda na mimi nikampenda, tukapendana, situoane.
Aha.
Lakini wakiingia pale ndani wakutane na changamoto kama hizi, mtu anaanza kusema he, pastor, na hapa ni kama siku ninataka kuingia hapa.
Ndio. Ah. Eh.
Na ulisema marriage is an option.
Naam. That's true.
Hakuna mtu alimlazimisha, aliingia kupenda kwake.
That's true.
Kwako wewe mchungaji, sababu kuu za watu kuingia katika ndoa huwa ni nini?
Asante sana, nashukuru. Kama vile nimeweza kusema ni kwamba kitu moja ni ya kwamba mtu wa kwanza Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuinitiate marriage.
Ndio.
Na maana unaipata pale katika shamba la Edeni. Wakati ambapo naunganisha Adam na Eve wanakuwa kitu kimoja, na kutoka hapo pia akawabariki na wakaanza kuongezeka.
Ndio.
Pia ndoa imetambuliwa na Mungu. Ni katika stage za mwanadamu. Mwanadamu ako na stage tatu. Anazaliwa, anaolewa na anafa. Hizo ni stage tatu za mwanadamu ambazo ni muhimu sana. Utakuta ya kwamba hawezi kusahau siku aliyoolewa, hawezi kusahau siku aliyezaliwa, na hatuwezi kusahau siku ambayo alituacha. Hizo ni stage tatu za mwanadamu. Lakini nikiwa nimesema hivyo, turudi hapo umesema ni ya kwamba ni vizuri uelewa kwamba katika ndoa tunatafuta ndoa kwa sababu ya vitu tatu, kama vile nimeweza kusema kwamba hauwezi kujipa upendo peke yako, unahitaji mwenzie akupe upendo.
Ndio. Ndio.
Na inaposema upendo, upendo huu pia umezidi, si upendo wa ule unaitwa agape love. Huu ni upendo ambao umezidi. Upendo huo ni upendo ambao unakuta kwamba hata andiko unasema kwamba wawili wanashikana watakuwa kitu kimoja.
Ndio.
Hii ni kusema kwamba kama umetoka pengine Kiambu na umepatana na mtu mwingine kutoka Malindi, basi utaenda Malindi. Sasa wewe si wa Kiambu tena, unaenda Malindi. Ni kusema kwamba mtakuwa wawili, kisha na maana mkiunganisha mtakuwa mmoja.
Ndio.
So ile ya muhimu ni hii, uko tayari kuingia kwa ndoa, kwa sababu wengi ni vizuri leo kwamba upendo hauchangii watu kuoana. Hatutafuti upendo, upendo tunapokuwa na uhusiano katika ila kuchumbiana. Vizuri leo kwamba kuchumbiana iko tofauti na kuwa katika ndoa. Kuchumbiana mko katika ile kwamba katika grace department. Kila kitu ni samee, unasamehewa. Mbona umenifanya hivyo? Anakuomba msamaha. Na wanaume wanakuanga wanyenyekevu sana katika uhusiano kabla hawajaingia katika ndoa. Samahani kwa yote. Lakini akishaingia pale basi anakuonyesha mimi niko hivi sasa. Maana nataka kukutambulika yeye ndiye mwenye mboma. Ni vizuri ujue kwamba kabla hujaingia katika ile ndoa, angalia umjue vizuri. Dislikes and likes, merits and demerits. Hizo vitu ujue vizuri. Ujue huyu mtu kasirika, huyu mtu hapendi hiki, huyu mtu hapendi hiki. Ndio kama wachungaji tunasema kwamba minimal duration ya relationship ni vizuri uwe miaka 2. Hao wanapatana miezi 3 wanaoana, basi tunasikia kwamba nimekataa, hata hizo keki sikumbuki tena, nimekataa, pete anatupa kwa maji, kwa sababu hakuwa na uhusiano kumfahamu ule ndugu, ule mchumba wake. So ndoa ni vitu tatu. Upendo ni muhimu pale katika ndoa.
Ndio.
Na isiwe ni kwamba mama upendo peke yako. Lazima upende mzee na mzee akupende.
Ndio.
Upendo funika mabaya. Hata kama na weakness zake, unastahili kujua kwamba nitampenda. Ukishampenda zaidi, Mungu anakuonyesha ile kibali na Mungu anamtunika. Kuna wengine walikuwa walevi, leo hii wameokoka sababu ya upendo pale.
Ndio.
Ya pili ni hiyo tumesema kwamba procreation, kutafuta familia. Ile nyingine pia ni uhusiano, maana mmoja ana upweke.
Hiyo ni muhimu sana, kama vile nilikuwa nimesema.
Mhm.
Na pia kwa nini tunaoana pia?
Mm. Mm.
Tunaoana kwa sababu hatungependa kuingia katika immorality.
Mhm.
Hatungependa kuingia katika mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Mhm.
Tungependa kuwa na ile utakatifu wa moyo.
Mhm.
Tungependa kuwa na njia nzuri. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana katika hiyo jambo nilikuwa nimesema.
Mhm. Mm.
So hizo tatu zitakusaidia katika familia. Na familia, maisha ya familia sio laini straight, ni ups and down.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Zigzag life.
Mm.
Leo mnazo, kesho hamuna.
Mm.
Leo mmekosa, kesho mmepata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo si upendo kila wakati.
Mm.
Wakati mwingine mnakosana, mwasameana.
Mhm.
Na ndio nimesema haya maneno mawili yatakusaidia wewe msikilizaji popote ulipo, kwamba penda kuomba msamaha na penda kushukuru.
Mhm. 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 Mhm.
Wengine unawanunulia nguo, mama unanunuliwa nguo nzuri, mzee anaileta akiwa ameweka mahali mazuri, anakupea kama zawadi, na huwezi kusema asante.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unaona ni mazoea kuletewa, si mazoea.
Mm. Mm.
Vizuri usema asante.
Mhm.
Hata mwanaume ukipewa chai ama maji moto kwa kikombe, sema asante.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukipelekewa maji kwa bathroom kuoga, sema asante.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ukilipiwa karo mtoto, sema asante.
Mhm.
Mama ukiambiwa, hapa ni kwako, sema asante.
Mhm.
Haya maneno yatajenga familia.
Mhm.
Ndio.
Na ninapata kusikia kwamba unapata wanawake wengi ni wale ambao wanaweka ndoa zao katika maombi, lakini unapata wanaume wengi hawaweki ndoa zao katika maombi, na kuna wale pia unapata katika ndoa zao hata hawahusishi Mungu, na unafika mahali unapata mtu basi yasemekana huwa anachoka kwa sababu anatumia nguvu zake kushikilia ndoa yake.
Yes.
Unapata yule mke anafika mahali anashikilia ndoa yake kwa nguvu yake, anafika mahali anaanza kusema na mchungaji, nimeanza kuchoka. Ndio maana anainua mkono anasema mimi nimeanza kuchoka na huyu mtu. Vile vile unapata mwanaume anashikilia ndoa na nguvu zake, anafika mahali anaanza kusema na mimi ninachokeshwa na huyu mtu kwa sababu anatumia nguvu zake. Ni wapi ambapo watu wanafaa kufika wanahusisha Mungu katika ndoa yao?
Yes. Kitu cha kwanza ni kwamba nyumba yote ambayo haina msingi hubomoka. Na ndoa yote uliingia bila kuhusisha Mungu itakuletea shida baadaye. Maana msingi wa ile boma sio thabiti.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kabla hujaingia katika ndoa, vitu mbili ni muhimu sana.
Mhm.
Husisha wazazi.
Mhm.
Wacha usikie tamko la baraka kutoka kwa wazazi, both sides.
Mhm. Ndio.
Na kama wanakushauri, wacha kusema kwamba wamepitwa na wakati.
Mm. Mhm.
Wana neno ambalo litakusaidia maishani.
Mhm.
Mzazi huona miaka 10 ijayo ya mtoto wake, maana yeye ndiye alimbeba tumboni mwake.
Mhm. Ndio.
Na ukisha kutoka hapo, hizo ni baraka za kwanza. Baraka za pili zinatoka kwa Mungu.
Amen.
Lazima pia uingie kwa nyumba ambayo ina baraka.
Mhm.
Na Mungu hujulisha mtu kama mahali anaenda ni mazuri.
Mhm.
Utakapokuwa katika hali ya kujiandaa kuingia katika ile ndoa, na mbele kuna milima mingi imekuwa ikifuatana, kaa kando kwanza, uliza Mungu kama Mungu niendelee ama nisiendelee.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni muhimu sana.
Mhm.
Na pamoja na kuingia katika ile ndoa, ni vizuri mbarikiwe na mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Hiyo ni thabiti misingi ambayo itakusaidia kesho.
Mhm.
Lakini hii ya kwamba mumepatana kwa pilabu, mumeoana, mmepatana sokoni, mumeoana usiku, hata wewe umebeba msichana mwingine wa mzazi na hakujua, umemkuja na baiskeli pengine kwa mfano usiku, umebeba yeye ameenda, wakiamka asubuhi nyumba haijapangiliwa, msichana ushabeba.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ile ripoti inakuja mahali pale nyumbani kwamba ile kondoo yenu iko kwetu.
Mm. Mm.
You see, tamko kama hizo.
Mm. Mhm.
Ni lazima muanze na misingi za wazazi kupata zile baraka.
Mm.
Na pamoja na hivyo, mkiingia katika ile familia, kitu moja ambacho ni muhimu sana ni kwamba hakuna siku mke atakuwa mume na hakuna siku mume atakuwa mke.
Mhm. Mhm. Ndio.
Lazima tuelewe kwamba katika nyumba kuna watu wawili.
Ndio.
Hatuwezi kuwa na ofisi moja na hatuwezi kuweka sahihi moja.
Ndio.
Mwanaume ni director katika familia na mwanamke huwa ni manager katika familia.
Mhm. Mhm.
Manager hutunza bidhaa, manager hutunza asset.
Mm. Mhm.
Lakini director na yeye ndiye anajua kutoka mahali zinatoka na anaangiza.
Mhm.
Kwa hivyo mwanaume na wewe usikae mahali kwa nyumba ukute unapewa chakula, wasomeshwa mtoto, walipiwa bills, unalala mpaka saa 5, alafu unasema nataka niheshimike.
Mm. Mm. Mm.
Utaheshimika, wewe unajidharau na ujiheshimu.
Mm. Mm.
Mwanamke ni alete kwa nyumba, naye mwanamke ni atunze kile kimeletwa.
Mm.
Kwa hivyo mwanaume ni director in the family na mwanamke ni manager.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukikaa kwa ofisi hiyo hatutakosana.
Mhm. Amen.
Sama.
Wale ambao wanaongea siku ya leo, unapata yule mke anasema mme wake yale mambo anafanya hayamfurahishi, ama kuna mume anasema yale mambo mke anafanya hayamfurahishi.
Ndio. Yes, yes. Yes. Yes.
Kwako wewe mchungaji, yule mwanaume ataweza aje kubadilika kwa njia ambayo inaweza kumfaidi katika familia yake ama katika ndoa yake, kama yule ambaye bibi anasema Anakunywa mpaka usiku wa manane, anakuja kwangu asubuhi.
Ndio. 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 Yeah.
Atabadilikaje mchungaji?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wale mabibi wanataka tu wabadilike.
Ndio.
Anasema mi nampenda, ni mzuri, lakini nataka tu abadilike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mume na yeye anasema mke wangu ni mzuri, nampenda, lakini nataka abadilike, kelele staki, ama hii kugonganisha sahani kwa nyumba ati amekasirika, sitaki.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Watabadilikaje?
Katika ndoa kuna ndoa aina mbili.
Ndio.
Kuna aina mingi za ndoa, lakini tuangalie moja katika kiungu.
Mhm.
Kama kwa mfano kuna shida katika familia yako, ninaamini kwamba kila muumini huenda kanisa fulani.
Mhm.
Ita baba yako wa kiroho ambaye ni mchungaji, mfahamishe hayo ambayo unasema, atakushauri kulingana na maandiko na kiungu, na basi mtaitwa mkiwa wawili.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa mfano kama mimi, tuna masomo ambayo tunapeana kanisani kuhusu mume na mke, wanakuja wanasoma jinsi responsibility zao za mama na mume na mzee wake, na unakuta kwamba wanapohitimu ndio unakuta imesimama vizuri.
Mhm. Mhm. Amen. Mhm. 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 Mm.
Wakati kwa mfano ninapoletewa shida na mama katika kanisa na inaweza kupata mume, huwa sipendi kusikiza pande moja, huwa naita zote mbili na washauri kulingana na kiungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama ndoa yako inayumbayumba na uliipata kupitia mlango wa Mungu, basi ni vizuri utafute kasisi, utafute mchungaji.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Wale watu wana neema na wana kibali cha Mungu na atakushauri.
Mm. Ndio.
Hakuna mchungaji anastahili kufunja ndoa mwingine, anastahili awarekebishe na wote pamoja.
Mhm. Mhm.
Basi kama yako ni ya kitamaduni, basi pale nje kuna wazee, wale wazee wa kitamaduni pia unaweza kuwaendea, wale ambao wako na hekima na maarifa watakushauri.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kukimbia kotini ni last solution, si vyema, kwa sababu utaharibu wakati mwingi, na pamoja na hivyo utakuta kwamba mmoja mwingine ameumia.
Mhm. Mm. Mm.
So mashauri yangu ni hii ya kwamba kama ni kiungu, tafuteni mtumishi wa Mungu atamshauri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni kiutamaduni, basi tafuteni waliyehitimu masomo yale katika utamaduni ule, watamsaidia.
Mhm. Mhm. Amen. Amen. Kwa hivyo kuna tumaini.
Naam, naam, kuna tumaini, kuna tumaini.
Kuna tumaini kwa wale wanasema
Lakini neno ni hili la kwamba marriage ni optional.
mhm.
Yeah, ni optional.
It's an optional. Hakuna mtu alikulazimisha kuingia.
Hakuna mtu anakulazimisha uolewe na hakuna mtu anakulazimisha usiolewe.
Mm.
Yeah.
Ni mapenzi yako.
Hata kama uko single bado waenda mbinguni. Hata kama umeolewa waenda mbinguni.
Swali ya mwisho na ni ile swali ambayo ni ya kumalizia tukiwa na wewe mchungaji.
Sawa. Naam. Naam.
Wale ambao waliingia katika ndoa lakini hawakufunga ndoa ya kanisa, waliingia tu katika ndoa hivyo umesema alienda na baiskeli, wazazi kuamka asubuhi hakukufagiliwa, wakiuliza kwa wapi, hayuko, alienda.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Wale waliingia tu kwa nyumba na wakaanza maisha pamoja, wao wanaweza wakafika mahali ambapo wewe kama mchungaji unaweza ukawashauri uwarudishe kanisani, uombee ile ndoa yao na iweze kuendelea, kwa sababu wengi wanasema huyu mzee ananisumbua juu hatukuenda kanisani, ama huyu mke ananisumbua juu hatukuenda kanisani, ama msingi wetu haukuanzia kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Wanaweza wakaingia kanisani hata kama wameishi pamoja kwa muda mrefu.
Naam. Ndoa ni kama wokovu. Unaweza kuta kwamba kuna miaka 30 na ukookoka, na baada ya kufahamu makosa uliyofanya wamrudia Yesu Kristo, kisha na maana akusamehe.
Mhm. Amen.
Basi ndoa ni kama tu wokovu.
Mhm.
Yesu hakuja kutafuta kizuri, alikuja kutafuta waliyekuwa mbaya, Gentiles, wa mbaya zaidi, maana wazuri walimkataa.
Mhm. Mm.
So nikifupisha ni kwamba wewe ambaye haukuweza kufanikiwa kuianzisha misingi yako na Mungu, kuna nafasi ya kwenda kanisani.
Mhm. Mm.
Kuna kanisa zingine ambazo zimefaulu kurekebisha.
Mhm. Mm.
Unakuta kwamba kama hamuna cheti cha kiungu, mnakuja mnabarikiwa.
Mm.
Na ninaamini kila kanisa iko na hiyo, maana tumefungua mlango wa watu kurekebishwa.
Amen. Mhm.
Kwa hivyo kama wewe umekuta kwamba ndoa yako ende vizuri na ungependa zile baraka, tafuta kanisa ambao ni ya kiroho.
Mhm. Mhm.
Na ninaposema ni kanisa ya kiroho, maana mahali kuna kiroho ndiyo kuna utatu wa Mungu.
Ehe. Mhm. Ndio.
Mahali pale mtaombewa na mtabarikiwa, na maroho mengine ataenda.
Mhm. Mm. Mm.
Maana naamini ya kwamba mahali kuna upako, basi maroho mengine anaenda.
Mm.
So unakuta kama ni roho ya vita inaondoka.
Mhm.
Kwa hivyo ni kama ni roho ya Kiislamu inaondoka baada ya maombi na maombezi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri familia kurekebisha.
Mm.
Mzee ukiona mama aendi vizuri, mrejeshe kanisani.
Mhm.
Ukiona mzee mama, ukiona mzee aendi vizuri, mrejeshe. Hata watoto pia tunawapata wawe baraka kama vipawa, lakini unabadilika kuvunja ndoa zetu.
Mm. Mm.
Nakuta mzee wakati mama ni mtoto ni tukutu, basi mzee anasema kwamba huyu mtoto anakaa kama wewe, ndio maana wewe ni tukutu.
Mm. Mm.
So hii si vizuri, ni vizuri tuwarejeshe wote nyumbani mwa Bwana.
Mhm.
Na nikimaliza nisema hivi, wokovu utasaidia ndoa yako kusimama imara.
Amen.
Ya pili, mgeni atakayekusaidia ndoa kusimama si jirani, si kakako yeyote, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anaokoa mioyo yetu.
Mm. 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 Amen.
Ndio hiyo.
Amen. Wow. Mchungaji leo anakuja na kutuletea mazungumzo mazuri. Najua pale nyumbani umebarikiwa. Kwa dakika moja mchungaji, katika hii kamera hapa, ombea zile ndoa ambazo zinapitia changamoto.
Yeah. Ndio. Tambea.
Ehe.
Asante. Nyosha mkono wako mahali ulipo mtazamaji, tuweze kukumbuka familia zetu. Familia ikisimama, taifa la Kenya simama na nchi zote zitasimama. Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya fursa hili ambalo umetunika kwangu asubuhi ya leo, niweze kunena Bwana maarifa na hekima na busara ambao tunaweza kurejesha ndoa zetu. Baba, ninaomba kwamba mtazamaji anayetazama wakati kama huu, kama kuna jambo anapitia ngumu katika familia yake, kunawezekana Bwana mume amwelewe mke na mke amwelewe mume. Baba, ninaomba ya kwamba kwa sababu ni wewe ambaye Bwana uliidhinisha ndoa zetu, naomba kwamba Bwana siku ya leo urejeshe hiyo familia, ulete umoja, ulete amani, ulete upendo katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho yote inayoangamiza, inayoharibu Bwana ndoa zetu, siku ya leo ikaweze kuondoka na kushinda nguvu na mamlaka Yesu Kristo kaweze kutawala. Ninanena urejesho, nimenena amani na nimenena neema kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ulipatiana baraka katika familia, tunabariki familia zote, tunabariki kila yote anayotazama kwa utukufu Bwana wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba tukikuamini. Amen, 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 amen.
Amen and amen and amen. Mchungaji, siku ya leo basi nilikueleza ni kutoka kanisa la God's Empire Empowering Church upande wa Kayole. Mchungaji Alphonse Kioko, thank you so much kwa kukuja.
Asante, asante.
God bless you.
Na bado tunazo CD ambazo zinaongea mambo ya ndoa. Kama wangependa kusipata zile CD zetu, ziko pale kanisani.
Ndio.
Kikuya pale Kayole Junction, nyuma ya Twisters Building, ziko hapo, unaweza kusipata.
Ndio.
Na wale ambao wako mbali na tutazama kutoka mbali, wanaweza pika namba hii waweze kuletewa hizo CD zao.
Ehe. Amen.
Kwa hivyo ningeomba niwape namba ili at least waweze kusema kupata kusaidika.
Wapatie. Ehe.
Nilisaidika hivyo hivyo na watasaidika.
Amen. Amen.
Basi namba hii unaweza kuinakilisha chini na itakusaidia. Ni 07 08 26 60 58. Kimombo ni 0708 26 60 58. Hiyo ndio namba ambayo unaweza pata Cindy, maana ndoa yako itavunjika, ndoa yako itasimama kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Thank you so much.
Thank you so much mchungaji. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Na ninajua pale nyumbani kwa kweli siku kama hii ya leo umepata kubarikiwa.